Togenda ase kaunti ya Nyamira na kaunti ya Nyamira inse y'oborai bwaye omogavana Amos Nyaribo kobwaterana na M-Pesa Foundation nigo babeka rigena ri'oboroso ase obwagachi bw'enyagitari erache gokonya ase okoibora ime ya Nyamusi ewodi ya Bokeire omoyega boigoikeranwa n'omonogeri bw'ebunge ye kaunti ya Nyamira Thaddeus Nyabaro. Mwaziri bw'obochenu Dr. Donald Mogoi obwagachi obwo nigo boraire chimilioni 50 omo inse y'emitienyi 5 nomo.
Leo tumeweka foundation stone kwa mradi ambayo imekuwa sponsored na M-Pesa Foundation. Wametoa milioni 60 kujenga hii mradi kwa miezi 6. Haja ya sisi kuandikia hao na kuomba usaidizi huo ni kwa sababu mkiona ile facility tuko huko ya maternity haitoshi. Population imekuwa mingi na standard yake iko chini. Ndio tukaandika proposal, nao kwa moyo yao mzuri wakakubali. Sasa tumeanza hii mradi ambayo itachukua 6 months.
Today we are here in Nyamira with this facility. When we look at the catchment area around here, it's about 21,000 women who don't have a facility, would not have a comprehensive facility to give birth. And as we have heard, giving birth should be a celebration.
Childbirth is not supposed to be a death sentence. Childbirth is actually supposed to be a celebration. So part of what we are doing here with this maternal, neonatal and child health unit is to provide the first thing that leads to death, access to comprehensive care. So these will provide access to comprehensive care and ensure that even that one death that we get from Nyamira North, we actually don't get it.
Abantu baminto rero ni nyagetari twacha koigora twacha gwaka egekamago twakire egekamago etege na inwe etege nyagetari eye nkobere ebwate baka matene ebwate baka theater. Dr. Mogoi, shukran sana ne timu yao.
Tumesema asanti. Watu walikuwa wamewacha kuzaa, sasa naona kama watazaa watoto wengi, wamuite Amos Nyaribo, na nimesema asanti kwa kutusaidia pesa mingi, hata sijawahi kusikia. Nimeshangaa milioni 60.
Tumepea heko kwa sababu yale wameshikana mkono. Hii hospitali yetu ya Nyamusi tumepata Safaricom Foundation imetusaidia, imetuleta at least tumekuja na nguvu kidogo, tumeonekana.